Karibu Tuzo Online.
Kuwadhalilisha mabeki wa timu zingine, maana Jangwani hawezi kuwadhalilisha, sisi tunamjua, ndio maana tunamtolea macho, unaona. Ila hawa wengine hawa wasiomjua wanaotaka kumparamia paramia Chama, mimi nasikitika. Wawe na mkakati. Chama ndo nuksi kwenye ile timu ya Simba. Yule ndo nuksi, unaona? Na ndio maana sisi tukicheza na Simba yule mtu tunamwekeaga watu watatu wawili, lakini pamoja na siku ile tumemwekea watu wawili, aliweza kupenyeza pasi ikenda kufunga Okra, umeelewa? Ule bwana lazima apewe sifa zake bwana, unaona? Yule jamaa anajua, na Simba akiyumba tu sisi tunaosha.
Mnaamsha naye yule.
Yule inabidi Yanga tuoshe kwa sababu sisi sasa hivi tuna hela ya kutosha. Mosa anasikilizia.
Sasa mkimchukua Chama pale anachukua nafasi ya nani?
Unapokuwa na kikosi kipana unapewa dakika 5 5. Unajua kuna wachezaji Yanga pale wanapewa dakika 10, dakika 5. Umeelewa? Sisi sasa hivi tunacheza entertainment football, mpira wa kufurahisha. Na unapomuongeza Chama, biashara sokoni inaongezeka.
Sawa sawa.
Umeelewa? Lakini Mo hajali wachezaji. Yeye anataka wamfanyie kazi. Umeelewa eh?
Hataki kuwajali.
Hawajali wachezaji.
Hivi wakati Chama anatoka RS Berkane anarudi Tanzania, Simba, wakati huo engineer alikuwa ashasema kwamba mmeanza mazungumzo. Wewe ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha sana. Nilisema hawa jamaa nitajua hawa jamaa watalala mapema, lakini kwa sababu yule aishakuwa kwenye kambi yake ile ya Simba, njia zote anajua za kumpata, au sio?
Jisikia furaha?
Kwa hiyo sisi tukawa tumemkosa. Alafu na maneno maneno yalikuwa mengi, tukaona tumwache kwa sababu kuna Aziz Ki. Basi ngoja tumlete.
Hivi Aziz Ki ni zaidi ya Chama?
Kila mtu kwa nafasi yake. Siwezi kusema ni zaidi ya Chama wakati yeye katupeleka shirikisho. Umeelewa?
Bwana,
Maana kinachohitajika ni mafanikio. Sasa kama
nitajie mchezaji wa mwisho tumalize, ambaye unataka aachwe dirisha dogo asajiliwe.
Yanga Afrika, kwa sababu hata wachezaji hawa niliokuwa nawategemea wa kigeni kidogo naona wanaanza kusettle kwenye timu. Sasa nakuwa na wasiwasi, lakini mimi naona Yanga Afrika pale kuna wachezaji kama wawili ndo kama hao nishawasema, lakini hawa wengine kuna dalili wanaonyesha kuwa Yanga itakiwi dirisha dogo hili kufanya usajili, ila tunahitaji kupunguza.
Nakupa dakika moja kumzungumzia Makambo, umzungumzie Lomalisa.
Bana,
Wanahitaji na Yakubu mzee.
Lomalisa ni mchezaji, unaona sasa hivi naanza kubahatisha kwa sababu Lomalisa huyo sasa hivi ana ukimtafuta namba 3 Tanzania nzima, au sio? Unamkuta kuna Lomalisa. Lakini ukisema kila mtu ape na chake, Simba atakupa na nani? Atakupa na nani huyu nani Shabalala, sisi tutakupa na nani? Na Lomalisa. Lakini ukitafuta sasa ni nani anaweza akacheza namba 3 ya ukweli akakupa kila kitu, Lomalisa, alafu Shabalala tunamweka pembeni wa baadaye. Yaani yule ndio jamaa akaja kumaliza kabisa mpira. Ukitafuta namba 3 Tanzania bila kujali anatoka taifa gani, lakini mwenye uwezo mkubwa, tunamvuta Lomalisa, tunamweka namba 1, alafu Shabalala atakuwa wa pili. Kwa Tanzania tutaendelea kujivunia huyo mtu kwenye timu ya taifa.
Shabalala. Ndio. Ila kwenye ngazi za klabu nyie mna Lomalisa.
Umeelewa? Tanzania nzima, kwenye ngazi za klabu Tanzania nzima, yule bwana funika bovu.
Bwana asante, tumeishia hapo kwa leo.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Wameanza kupenda vilabu moja kwa moja. Tunawaitaga sisi hao ni wafia timu. Sawa. Mfia timu ana maana gani? Hata timu yake ikiwa na madhaifu hawezi kuiongelea hivi hadharani. Huyu alikuja direct kwenye timu moja kwa moja akaipenda. Kumbe inatakiwa uanze kupenda mpira kwanza, afu ndio uchague klabu ya kupenda. Kwa hiyo hata matokeo yote yanayotokea uwanjani hayawezi kukuumiza. Utajua timu yangu imefungwa ndio. Kitaalamu unaangalia kwa nini imefungwa? Sababu hamna kifo kinachokosaga sababu. Sawa, wewe huwezi ukakaa tu hapo sasa hivi ukafa tayari. Hata unavyopewa taarifa ya msiba lazima utaulizwa alikuwa anaumwa nini? Umeona? Kwa hiyo ukiwa mtu wa mpira timu yako ikishafungwa unakubali kwanza matokeo. Alafu ndio unaanza kuangalia kiufundi. Kitu gani kimesababisha goli limepatikanaje? Sawa. Fresh yani unakuwa una enjoy, unakuwa una pressure sana. Lakini wenzetu wafia timu hapa wao wanakuambia timu yao haifungwi. Yaani hata ikifungwa kuna mtu anakuambia haifungwi.
Mimi nashukuru sana.
Haya, asante.